Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Kwenye kile kitabu cha Mwanzo
The book of Genesis,
Amen.
sura ya 6,
chapter 6,
Amen.
Mungu analalamika
God laments
Amina.
ya kwamba watu hawa maisha yao wamejiharibia njia zao wenyewe duniani,
that these people, their lives, they have destroyed themselves
Amen.
kwa sababu maovu yao na dhambi zao zimefika mbele ya kiti changu cha enzi.
because their evil and sins have come before me and
Amen.
Nami nimeahirisha ya kwamba nilimfanya mwanadamu,
for my throne. And also I've done away, I've
Amina.
nilimuumba mwanadamu.
stole, because I've created man.
Amen.
Kwa hiyo nitakifutilia mbali kila chenye mwili.
I'll delete everything and erase it, everything with the flesh.
Amen.
Watu wengi wanatamani kufanikiwa
Most people desire
Amen.
kwa njia ipi?
to prosper, but which way?
Amen.
Mafanikio yana njia.
Amina.
Prosperity has ways.
Daudi asema ni jinsi gani
David says,
Amen.
kijana aisafishe njia yake?
how? How can the youth
Amen.
Ni kwa kutii
clean up his ways?
Amen.
na kulitenda neno la Mungu.
By obedience and listen to the word of God.
Amina.
Kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 na mstari wa 12.
The book of Matthew,
Yes.
chapter 2, verse 12.
Mathayo sura ya 2 na mstari wa 12, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Ehe.
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
Nao wakiisha kuonywa na Mungu
After being warned by God through
katika ndoto,
kupitia ndoto,
dreams,
wasimrudie Herode,
ili wasije wakamrudia Herode,
so that they don't go back to Herod,
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
they went their ways.
wakaenda zao kwao kwa njia nyingine.
Nyingine.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen and so be blessed.
Amina.
Mungu anapotaka kukufanikisha
When God wants to make you succeed,
Ndio.
anakutengenezea njia.
He creates a way for you.
Amen.
Mwanzilishi wa imani yetu Kristo,
The initiator of our faith, Jesus Christ,
Amen.
kabla ya kuanza kazi yake,
before starting his work,
Amina.
aliandaliwa mtu anayeitwa Yohana Mbatizaji.
one person was prepared
Amen.
Na Yohana huyu alikuwa ni sauti ya mtu aliyaye nyikani,
before he started at John the Baptist. And this is the man which
Amina.
akiwaonya watu, itengenezeni njia ya Bwana,
whereby the voice cried in the wilderness, that create a way for the
Amina.
yanyosheni mapito yake.
Lord.
Amen.
Make his way straight.
Kila bonde litainuliwa
Every
Ndio.
na kila mlima na kilima kitashushwa,
valley will be lifted up, and every
Amina.
na kila palipopinda patasawazishwa,
mountain and hill will be leveled, and every bend will be put straight.
Amina.
patanyooshwa.
Every crooked place will be put
Amen.
Huwezi kufanikiwa bila kutengenezewa njia ya kufanikiwa.
straight. You cannot prosper without making a way
Amen.
Huwezi kutumikia Mungu bila kutengenezewa njia ya kutumika.
straight. You cannot serve God without breaking you
Amina.
Hauwezi kuinuka bila kutengenezewa njia ya kuinuka.
and making a way for you. You cannot raise up
Amen.
if they have not created a way for you.
Dunia imejaa mifumo
And there's this way is full of
Amen.
inayopambana na kufanikiwa na mipenyo ya watu,
systems that is against your breakthrough or the breakthrough
Amina.
lakini kwa njia ya Yesu Kristo sisi tutapenya.
of man. But through the way of Jesus Christ, we shall penetrate.
Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen and so I can be blessed.
Imani ya Yesu Kristo ndiyo njia pekee ya kupambana na giza la mizimu, ya kupambana na giza la wachawi, ya kupambana na giza la mashetani, ya kupambana na giza la mizimu, ili tuweze kupenya.
The faith of the Lord Jesus Christ is the only way to compete with the spirits, to compete with the demons, to compete with the darkness of the demons, to compete with the darkness of the spirits, so they can have a breakthrough.
Kuna watu tokea matumboni mwa mama zao walishaandikiwa na Mungu, njia yao ni wokovu.
There are some people since their mother's womb, they have been promised by God that their way is Savior.
Biblia inasema kufanikiwa kwa mpumbavu kutamwangamiza.
The Bible says the sin of the foolishness shall destroy him.
Kuna watu ambao watafanikiwa ndani ya Yesu ili mafanikio yasiwarubuni, yasiwaleweshe, wakamsahau Mungu.
There are some people, they prosper inside Jesus Christ, so that the prosperity does not go away. They don't go drunk because of the prosperity and forget about God.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Say amen and so I can be blessed.
Yesu Kristo kama njia kuu,
Jesus as the great way,
shetani akipambana nayo kupitia watu.
Amen.
evil fights through people.
Na mtu huyu aliitwa Herode,
And he was called Herod.
Amina.
akawa anamtafuta mtoto
He was looking for the
Amen.
ili amwangamize.
child so that he can destroy him.
Amina.
Aliposikia wataalamu wasoma nyota wamekuja kumtafuta mtoto aliyezaliwa, alishtuka.
When the other experts of reading stars, they have come to look the child is born, he was shocked.
Usalama wake wakamwambia tumeingiliwa.
He school that they have been intervened.
Kuna watu wamekuja maarufu, lakini wanataja kuna mtoto aliyezaliwa na wanasema ni mfalme.
There's some school have come. They say the child has been born, and they're saying he's a king.
Shetani hataki watu wawe na maisha ya kifalme, wale kifalme, waishi kifalme, wasome kifalme, wafanikiwe kifalme, watawale kifalme, waendeshe magari ya kifalme, walindwe, wapokee ulinzi wa kifalme.
The devil doesn't want people to have a kingship life. They live kingship life. They go to school king. Prosper kingdom. Rule king. All of king. They get the protection of kingship.
Hataki, kwa sababu na yeye anatapa, yeye ni mfalme wa giza.
It doesn't work. Because he wants himself to be the king of the darkness.
Kama shetani wewe ni mfalme wa giza, nataka kukutangazia leo ya kwamba yuko mfalme wa nuru, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa Israeli, aketie mahali palipoinuka sana.
If you devil, you're king of the darkness, I want to declare to you there is a king of light, the king of kings, Lord of lords, God of Israel, rests above, that is so high.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mfalme wa Amani,
And because of us, the child is born. We are being given a son, all the power of the kingship is on his shoulder, and is called his name King of Peace,
Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
the mighty God.
Yesu ni mfalme.
Amen.
Ufalme wa giza ulikuwa umejikita katika familia, katika ukoo, katika vijiji, katika wilaya, katika mikoa na mpaka taifa.
Amen. Amen. Amina. Amen.
Utawala wa shetani.
Amen.
Kuna watu wamezaliwa katika familia, wao ni watengeneza njia.
Amen.
There's some people born in a family, for them the way
Amina.
Kuna watu wamezaliwa katika familia,
makers. There's some people born in the families,
Amen.
wao ni njia.
for them their ways.
Amina.
Baraka zinapita kwao,
Amen.
Blessing pass through them, prosperity pass through
mafanikio yanapita kwao,
Amina.
them, victory passes through them,
ushindi unapitia kwao, utawala unapitia kwao,
Amen.
ruling passes through them,
Amina.
vipaji vinapitia kwao, na
gifts pass through them,
Amen.
ushindi unapita kwao.
and victory pass through them.
Amina. Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu.
Put your hands together for the Lord Jesus Christ.
Tuko ndani ya Kwaresma,
We are in the rain season,
Amen.
msimu wa Pasaka.
the season of Easter.
Amen.
Nawashukuru wote ambao wameingia kwenye maombi ya kufunga.
I thank those all who have taken up the prayers of fasting.
Na leo nimetua kama askari wa mwamvuli hapa.
And today I landed as a soldier of the umbrella.
Nataka nipambane mapema na wewe uondoke mapema hapa ukanywe uji.
I want to wrestle early so that you can leave and go and take porridge.
Leo ndio njia, siku Mungu amepanga njia ya kukutoa mautini.
Today is the way and the way God has created to move you from death.
Mwezi huu ni mwezi wa mizimu.
This is the month of the sacred spirits.
Mzimu wa Goligota uliokuwa unasababisha maafa ya umwagaji wa damu kila inapofika mwezi wa 4.
That's the ghost of the God that was creating disaster of shedding of the blood whenever it came to month of April.
Lazima wafunguliwe wafungwa, wachinjwe mbele za watu.
The prisoners have to release and be slaughtered before people.
Mzimu huu ukibobea miaka mingi, Yesu ndiye aliyekuja kuuhamisha Goligota.
This season, it was there for ages and ages. It is Jesus who shifted it from God.
Ndio maana wiki hii tunayoianza Jumatatu
That's why starting from tomorrow,
itakuwa ni wiki ya kupambana na mizimu ya ukoo mpaka taifa.
it will be a week of wrestling with the social spirits of the clan until nationwide.
Hatutatawaliwa na mzimu, tutatawaliwa na Yesu Kristo aliye hai.
We are not going to be ruled by the ghost and social spirits, but we be ruled by Jesus Christ who's living.
Nasema tutatawaliwa na mizimu ya upande wa baba wala upande wa mama wala mizimu ya makabila 128 ya Tanzania, bali tutatawaliwa na Yesu Kristo aliye hai, aketie mahali palipoinuka, mahali pa juu.
We are not going to be ruled by the spirit on the side of the father, mother, no all the social spirit of 128 tribes of Tanzania. But we be ruled by Jesus Christ who's living, who dwells the place which is high.
Pigie makofi makubwa zaidi.
Clap the Lord Jesus Christ,
Ambaye wote tutakapomwamini lazima tupenye.
whereby all of us who believe in, we shall have a breakthrough.
Watoto watasoma mpaka vyuo vikuu, wachawi watakata moto, wasiotaka kujisalimisha, waganga watakabidhi vibuyu na mikoba yao, na wote ambao waliokuwa na nia ya mauaji na uharibifu watabadilishwa mioyo yao, wamwelekee Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na kulitumikia taifa lao pendwa la Tanzania.
Our children shall go to school until university level. The wicked will be strike and die, and they will surrender. Traditional healers will submit and surrender their own and all those people with the will of killing, they will change their hearts. So they focus on the Lord Jesus Christ who created the world. Amen.
Ongeza mikono mingine mikubwa zaidi.
Put your hands together for the Lord Jesus Christ.
Piga tena na vigelegele ambavyo ni vya kutosha.
Make a shout of praise to the Lord Jesus Christ.
Muuaji alipopanga njama ya kwenda kummaliza Yesu aliyekuwa ndiye njia kuu,
The murder when he planned to go and finish Jesus, who was the great way,
Yesu akawatokea mamajusi katika ndoto, akawaonya wasirudi tena kwa njia ile walioijia, bali waende zao kwa njia nyingine.
Jesus appeared to the magicians through a dream and warned them so that they don't go back with the same way they came in. So they go with another way.
Mungu afanyaye njia pasipo njia akufanyie njia nyingine ya kutoka kwenye mtego wa shetani.
God who makes a way where there's no way, may he make a way from the snares of the devil.
Mafungo tuliyoyafunga yatakusababishia njia nyingine kupenya kimaisha.
The fasting we are doing will make a way, another way for you to penetrate.
Ile ya zamani walioizoea maadui zako hawatakukuta, watakukuta huko kwenye njia nyingine.
The agenda that you used to, they not find you, they will find you in another way.
Uko tayari ibada ya leo ikufanyie njia nyingine?
Are you ready so that the service can make you another way?
Utapata kazi kwa njia nyingine, utapata cheo kwa njia nyingine, utapata ndoa kwa njia nyingine, utapata mafanikio kwa njia nyingine, utatoboa kwa njia.
You get a job another way. You get a promotion another way. You get marriage another way. You get prosperity another way. Breakthrough in another way.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia.
Madhabahu.
Zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
Ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.
Baraka za Yesu Kristo wa Ngomeni.
The blessings of Jesus Christ at Ngomeni.
Kwa majina naitwa Martin Isa Mlulu na shuhuda moja.
That's his name. He has one testimony.
Karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na pressure pamoja na valve za moyo na mwili kutetemeka, lakini
He was suffering from high blood pressure.
Una miaka mingapi?
na miaka 18.
He's 18 years old.
Miaka 18.
He was suffering from
Ehe.
Pressure ilikuwa inafika 174,
hypertension, cardiovascular valves were
Ehe.
lakini baada ya maombi kwani uliniinua na
impaired, but also lower limb swelling.
Ulikuja ibadani ukanyanyuliwa katikati ya ibada.
He came for prayers, and the man of God saw him
ukanifanyia unabii.
Ehe.
Na leo nimeenda kupima asubuhi nimekuta ipo normal.
within the service.
Pressure imerudi kuwa normal.
The next day, he went for test.
Hauumwi tena.
His blood
Na
Unangoja nini kwenye kiti chako?
pressure is restored back to normal values. What are you waiting for?
Nyanyuka, mpe Yesu utukufu wako.
Amina.
Glorify God.
Na wewe utakwenda kucheki virusi, utaambiwa hakuna tena.
Check
Amina.
Utacheki uvimbe, utaambiwa hakuna tena.
Amina.
Utacheki maadui zako, utaambiwa hawapo tena.
Amen.
Watakucheki walipokuweka, watakutana na malaika, watawaambia hayupo.
Ndio. Amen.
Mnamtafuta aliye hai katikati ya watu waliokufa.
Amina. Amen.
Mnamtafuta aliye hai katikati ya watu waliokufa.
Ndio. Amen.
Mnamtafuta aliyepona katikati ya watu wagonjwa.
Ndio. Amina.
Mnamtafuta maskini katikati ya matajiri.
Ndio. Amen.
Mnatafuta fukara katikati ya watu walioinuliwa.
Ndio.
Among the ones that are superior and
Amina.
Hamtawapata.
going to find them.
Amen.
Ehe.
vipimo hapa ninavyo vyatoka mwanzo mpaka mwisho.
He also have the medical health
Viko wapi?
Hivi hapa.
test that he has undergone
Unajua matomaso ni wengi.
to prove that he was undergone.
Ungenyanyua juu mikono kumpiga Yesu makofi tena makubwa wewe.
Put your together for Jesus Christ who's all over the world.
Ikaja 174.
Bwana, kamera
Rudia kusema, rudia.
As you can see, those are the blood pressure that were tested that made him being
yako hiyo sielewi ina matatizo gani.
Ilianza 170 chini ya 90, ikaja 174 chini ya 90.
diagnosed that he was hypertensive.
Jamani, nani anaweza kumsaidia kuonesha kwenye kamera hiyo karatasi?
Ikaja 100.
Anza upya kueleza hii hapa.
Ilianza BP 170 chini ya 90, ikaja BP 174 kwa 90, ikaja 160 ya 70, ikaja 140 chini ya 60, na mwisho ipo nomo, ipo 120.
He was first tested with the blood pressure 170. As you can see, the values of the blood pressure are being restored back to normal from
Ungenyanyua juu mikono tena mikubwa.
Hiyo ya mwisho iko wapi?
milligrams of mercury.
Ndio hiyo hapo imerudi 120 kwa 60, sio?
As you can see, his blood pressure is restored back to 120 per
Ndio.
120 kwa 60.
60 milligram
Ndio ipo nomo hii hapa.
Yesu ni mwema sana jamani, mngempigia makofi mengine makubwa.
mercury. Jesus Christ is so wonderful. Put together for Jesus
Amen.
Onesha na hospitali hapo kabisa, wasione kama umeandika na mikono yako.
Christ all over the world, and God is going to bless you. You can also see it's a medical checkup from the hospital.
Maana watu bwana ni bora viatu. Ile pale Hope Life Dispensary.
Hope Life Dispensary is where he was diagnosed with high blood pressure.
Au nayo feki. Hebu msomee shetani kwa nguvu zako zote.
Fight the Satan with all the strength of God.
Ungenyanyua mikono tena ukampigia Yesu mikono mikubwa zaidi.
Put together for Jesus Christ all over the world, and God is going to bless you.
Basi Bwana Mungu atakufanyia makubwa zaidi na utakwenda kufanikiwa.
God is going to do more.
Ehe.
And your
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Hallowed be the Lord Jesus Christ, Church.
Naitwa Xavera Mkanyemazi kutoka Arusha.
That's her name.
Tuko Arusha kikazi, mimi ni Mnyarwanda.
Ndio.
She is in Arusha for work, but she's a Rwandese.
Nashuhudia kushukuru Mungu kuniponya ugonjwa unaoitwa hepatitis C. Ni virus inakaa kwenye damu, inasababisha kansa ya ini.
She's grateful and thankful to God that she's healed from hepatitis that causes liver cancer.
Nimeteseka tangia 2018. Tulikuwa kikazi Ulaya, Uholanzi,
When she was
Uholanzi.
tukakatishwa kazi ghafla.
working in Holland,
Kwa hiyo tukasema kwa sababu kule vipimo ni vizuri na tunalipa insurance, acha tukapime afya.
she undergone medical test.
Ghafla wakaniambia nina huo ugonjwa.
Suddenly, she received a medical test that
Nilikuwa kwanza siujui. Wakaniuliza uliwahi kuongezewa damu? Nikasema hapana, kwa sababu sikujifungua kwa operation.
she was asked
Nikaingia kwenye internet nikakuta ni ugonjwa mbaya, hauna tiba.
when she went to make a follow-up on the
Ule ugonjwa hauna tiba, ni mbaya.
Hauna tiba.
internet, she received
Na unasababisha
Kwa hiyo
news that
kansa ya ini.
ya ini. Kwa hiyo kule wakaanza wakapima kwenye hospitali ya pili kubwa, nao wakakuta ni ile ile.
she cannot receive treatment and that problem causes liver cancer. She was diagnosed with hepatitis.
Mimi sikuelewa, lakini baadaye nikaingia kwenye maombi nikapata ndoto ya matumaini kwamba sio ugonjwa wa kawaida,
She began
Ni wa kichawi.
Kwa hiyo wakanipangia kuonana na daktari mwenye alitakiwa anifuatilie.
praying, and when she started praying, she received a dream revealing to her that it's not a normal problem, it's not a normal disease. It's a one created by the witchcraft.
Nikamwambia Mungu hapana, kwa sababu alikuwa kuna dawa fulani walikuwa wanatakiwa nipewe. Nikamwambia Mungu ingilia katikati.
She told Jesus Christ, please interfere within this chronic illness.
Daktari tarehe aliyonipangia akaumwa ghafla. Yeye akapiga simu kwamba tarehe hiyo hatapatikana, akanipangia tarehe nyingine, ndo tarehe tulikuwa tunatakiwa tutoke nchini turudi Tanzania.
The day that she was supposed to come back to Tanzania from Holland,
Kwa hiyo nikarudi 2018, nikafika hapa Tanzania, nikaenda kwa daktari wangu, akapima akakuta ni positive.
she went to see her doctor when she reached in Tanzania, and she was diagnosed with hepatitis.
Naye akachanganyikiwa akasema ni kitu gani hiki? Nikasema mimi sijui. Tukaenda kwa 2019 nikapima tena.
She made
Nikasema akakuta ni positive tena.
another medical checkup on 2019, and it was still positive for hepatitis.
Nikamwambia Mungu nakuachia kila kitu. Kwa hiyo lakini hapo nikamwomba Mungu kweli, nikaona ni kama mtesi wa kutoka nyumbani, kwa sababu alikuwa anasema kwenu wote tumewafyeka, lakini wewe umenishinda, ni kitu gani wewe mchawi mkubwa? Nikasema na wewe utajua huko huko.
She began praying and she knew that this is from her enemies, because one of her enemies revealed to her that I've tried all of your family members and they are done.
Kwa hiyo nikaendelea nikanyamaza, nikaendelea na maombi. Mwezi wa ni kama nikasahau, lakini nikapata ugonjwa mwingine kama Mungu alisababisha nijue ngomeni.
But how about you? You're prospering. Are you a witch?
Ukapata tatizo lingine.
In the midst of hepatitis, she encountered another problem.
Kwa hiyo mwezi wa kwanza nilikuwa nafuatilia YouTube, nikaona YouTube ya hapa.
But
Ni mlikuwa mnatangaza kwamba tunatakiwa tuchangie ujenzi.
Partnership.
Bila kuja nikasema Mungu acha nikujengee na utajenga maisha yangu.
she saw the service here through YouTube, and she connected herself for the first
Ukajiunganisha kwenye partnership.
Nikachagua kadi ya blue, nikatafuta namba, nafikiri ni huyu ndio nilikuwa namsumbua, nikideposit hela namwambia nijazie.
time with the partnership card.
Kwa hiyo nikajitahidi nikamaliza hiyo milioni bila kufika hapa.
And she sent a partnership card offering worth of 1 million through the bank account numbers that was seen on her YouTube.
Nikaomba Mungu nipe kibali cha kuja ngomeni. Mwezi wa pili nikabahatika kuja, nikaja na baba na mtoto mdogo.
On February this year, she came with her husband and the child.
Tukaja tukashuhudia, ilikuwa tarehe 10 20. Tukapata kikombe kipya
She received
Ukaja hapa.
na Jumanne tukapata chumvi na Ijumaa tukadondoshewa mafuta mdomoni na kwenye macho, tukarudi.
anointing water through a new cup, but also she received anointing salt from Israel and also anointing oil.
Nikaondoka na vifaa vya kiroho.
She left with anointing items from church.
Lakini hapo katikati kufika hapa ni kulitokea matukio mengi, labda ushuhuda utakuwa siku nyingine, matukio mengi huku huku na nyumbani huko.
There are a lot of events that she encountered on
Kwa hiyo nikaenda, mimi nilikuwa nafikiri labda hayo magonjwa mengine, hiyo ni kama nilisha usahau.
reaching to the altar here.
Nikasema labda nitapona au magonjwa mengine.
It's like I forgot about that disease.
Kwa hiyo ndio nilikuwa ananitesa.
I was healed from other diseases.
Mwezi wa tatu nikashtuka, daktari wangu ananipigia simu ananibembeleza nije nikapime.
On March, suddenly my doctor convinced me to undergo another medical checkup.
Akasema, Zavera, mbona siku nyingi haujaja kupima afya yako? Akasema daktari, kulikoni? Mumekosa hela au nini? Mpaka nabembelezwa nije nikacheke afya.
I asked my doctor, what's going on?
Kwa hiyo nikakubali, nikaenda.
Are you missing money until you're forcing me to undergo a medical checkup?
Akachukua vipimo vingi, akaniambia tuonane tarehe 30. Majibu ndo amekuja, akakuta ule ugonjwa umetoweka, ni negative.
Results came out, and told her that hepatitis
Ile kansa imepotea.
Ungenyanyua juu mikono mikubwa na vyeti viko mbele hapa.
has disappeared. Put together for Jesus Christ the Father watching what is going to use.
Chapa makofi kanisa, chapa vigelegele tena.
She's healed from hepatitis, which causes.
Wamama vigelegele viko wapi? Wababa miruzi yenu iko wapi?
Those are the medical checkup results she's holding.
Basi Yesu ni mwema ambaye amefanya mambo makubwa.
Jesus Christ is wonderful that has done great things.
Leo kansa imepotea, unajisikia furaha.
Today, the cancer has disappeared
Amen.
Kwa hiyo daktari amechanganyikiwa, akaniambia sasa sielewe maabara yangu haifanyi kazi au.
and you are joyful. The doctor was Amazed that is it it's laboratory that is
Nikamwambia haina shida, maabara yako inafanya kazi ni Mungu. Akasema haiwezekani, huo ni ugonjwa hauna tiba, umetumia nini?
having issues or what's going on?
Akasema Mungu ameniponya. Akasema haiwezekani.
What has she used to be healed?
Kwa hiyo nikamwambia sasa uamini na huko Ulaya walipopima mara mbili mara mbili. Akasema nyie wote mnanishanganya, inabidi mimi niingie uje upime upya. Nikasema sipime, najua nimepona.
She told the doctor that I'm not going to undergo any medical checkup.
Ndio imeshapotea hiyo.
I know that I'm healed because the that is has healed me.
Sindikiza makofi kwa Yesu mpendwa. Nyanyua juu mikono, kutanisha juu kwa juu wewe. Sema amina.
God is going to bless you wherever you are.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0685264252 au 0715506787. Karibu ufunguliwe na ubarikiwe.